Popote pale ulipo, kama tulivyosema hapo awali, tunazungumzia swala hili. Tunakuuliza mtazamaji, je, wanawake wa siku hizi ni wanyenyekevu au wamekuwa makomando? Nambari ya rafa ni 22422, au ukipenda pia ni mtandao wa Twitter @CitizenTV Kenya, na nambari ya simu.
Shtege Nipashe Weekend. Nambari ya simu ni 0719777777.
Hebu kwanza tuanze kuona picha hii, alafu Mkala na Bi Msafwari.
Maana yake imewekwa kwenye mtandao pindi tu tuliposema kuhusu wanawake makomando. Tena akaandika akasema wanawake siku hizi moto wanaweza kukuua.
Bi Msafwari na Mkala. Lakini mimi naona kama ni
Ni haki ile.
Hivi ni bwana, ni mapenzi.
mapenzi.
Watembea pamoja.
Basi lile shati lingekunjwa vile.
Labda amemshika akamwambia labda ataka akae Bennett.
Simona angu hata hapana.
Aogopa taibiwa. Amemshika ile aogopa taibiwa Nairobi.
Ile style waipata vipi Mkala we?
Pale hapana mapenzi, hapana uhusiano mzuri, panakosa uaminifu, panakosa uwazi.
Hapana.
Kwa hivyo mke anafuga mume
Ama pale amepatikana amefanya shopping ya mtu mwingine, akaambiwa nyumbani uleti kitu.
Sijui manake
vyovyote vile, lakini mbele za watu kwenye kadamnasi huwezi kufanya mambo kama yale. Hata kama umekasirika nuna, lakini ndio kasuluhisha nyumbani. Lakini ukimshika kama vile sasa bado muite mwizi tu.
Ni ukamando
Ule ndio komando sasa.
kabisa. Hata ukimwangalia mke mwenyewe haeleweki, alikuwa anaenda sokoni ama alikuwa yuko wapi.
kwa ajili hatunzwi.
Kutunzwa sasa, utamshika shati vile vile alivyoshikwa ndio atatunzwa.
Hajamtunza vizuri na namuona anafanya shopping na mimi nitakushika.
Lakini kuna desturi moja wanawake, anaweza kununuliwa nguo mpya na ukaona ile nguo akaivaa ile siku ya shughuli, alafu haivai tena. Kusudi anaona hii nguo nikipenda penda kuivaa nitaonekana si unayo. Kwa hivyo anarudia yale matambara yake haraka sana.
Sana si ni kweli? Na si ni kweli? Maanake atanunuliwa hiyo moja aende hiyo harusi kama ilikuwa ni ya dada hapo nyumbani, hataona nguo nyingine paka paje harusi nyingine pale. Sasa heri aichukue aiweke, angoje harusi nyingine aitoe.
Wajua Kanze, mimi hapa huwa nampenda sana. Sababu huu mjadala wa leo tuliouweka, huyu basi anawakilisha vizuri sana wale makomando.
Wamuhusu yeye.
Hakuna sababu cha ukomando hapo Mkala.
Kweli tena.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Nasikiza.
Kila siku tunaambiwa na Bi Mswafari nyege ni kufanya nini? Ni kunyegezana.
Nyegezani.
Nyegezana.
Ikiwa wewe utanitunza mimi na uniangalie vizuri, sina sababu. Lakini kumbuka kwamba pia mimi ni binadamu. Kuna jambo ambalo utalifanya litanikera. Umenielewa? Lakini pia sisemi kwamba ni sawa ati sasa mtu unajua kuna arafa nyingine tumesoma hapa Mkala tumeshikwa na wasiwasi. Maana kuna mwingine ameulizwa kama ana uji kichwani ama ana ubongo.
Kichwani.
Mimi nikauliza huyu aliyekuwa alipokuwa yuolewa alikuwa hajui kama ni uji ama ni ubongo. Na je, huu uji umekuja kwa muda baada ya yeye kumpikia uji alafu akakolea huko
Alionyeshwa maziwa,
Lakini
akilini au
alionyeshwa maziwa.
wacha
ikawaje?
Na Mkala na Bi Mswafari si uji peke yake. Kuna mwingine anasema ana kitambi, mke wake akamuuliza hiyo ni mimba ama ni sewage.
Ama nisiwe.
Na ni yeye mwenyewe alimpikia mpaka akapata hiyo siwe. Sasa kwa nini alalamike? Wacheni niwaambie.
Kidogo Bi Mswafari, kuna mtu anapiga simu tusikie anasema nini.
Wajua okay.
Imewagusa.
Halo?
Hello.
Habari yako?
Mzuri sana, mimi naitwa Joel.
Ehe.
Naitwa Joel na kupigia kutoka Meru.
Ehe.
Naam.
Nasema kuwa wanawake hawafai wapige wanaume wao, wanafaa wawaheshimu hata kama mmekosana kiasi gani.
Eh. Eh. Eh.
Unafaa uheshimu mwenzako, na badala ya mpigane, unaweza enda upeleke kwa wazazi uongeleshwe na ikuwe sawa.
Wao wanaume wenyewe unaona kwamba wao wenyewe wanawaheshimu wanawake.
Wanaume wanaheshimu wanawake. Unaona kama huyo unaona kwa picha apigani na huyo dada kabisa, amenyamaza kimya tu, aone vile itaenda.
Unaona?
Ameshikwa na haya.
Ameshikwa na haya. Asante sana.
Haya, hapo nilipokuwa naelezea kwamba unajua kwa kweli mtu anapopendana na mtu, watu wanapokuwa katika mapenzi hakuna mtu anayeona kasoro ya mwenzake. Yaani kila mtu huona kila jambo liko sawa, lakini pale matatizo yanapoanza ndio utaanza, kumbe huyu bwana alikuwa na lipua likubwa hivi. Lakini pale mwanzo mnapopendana pua haionekani kubwa, hakuna kasoro yote mtu anaiona. Lakini pale unapoona matatizo yameanza, tunasikia mwanamke akimuuliza ni mimba ama ni sewage. Hivyo ameona kasoro ya kusinywa bado kuondoka tu, ndio utakuta maneno kama yale yake.
Na kilichomsinya ni
Sasa ni yale matendo tu ya bwana.
ya bwana.
Sasa ndio utakuta kwamba anavyomwambia vile, yani amechoka bado kutoka tu basi. Maanake huwezi kumwambia mwenzako unampenda kwamba hiyo ni mimba ama ni sewage. Haviwezekani. Jambo kama yule mwanamke huwezi kujitoa ikiwa kweli yule mume ni wako na unampenda.
Utalitoa kama kuna kasoro kubwa sana.
Msafari, Bi Msafari Mkala.
Yeah.
Namuita Msafari. Nitatoa neno kama hilo iwapo Mkala unaniuzi.
Wajua mwanamke mara nyingi atajibu kulingana na alichopokea mara nyingi sana. Lakini kuna wengine wenda wazimu tu kawaida yao. Ushaona? Yani hilo lipo. Sasa inaweza kuwa mwanamume mvivu. Unajua kuna mwanamume mvivu, inaweza kuwa hata wameanza mahusiano kazi hana. Lakini ukimwangalia vile anavyoitafuta ile kazi, kambe hata hataki kutafuta kazi. Kwa hivyo lazima itampelekea huyu mke kumsukuma atafute kazi, unaona? Sasa katika ule usemi wake atausema kimakosa. Maanake atakuwa ameghadhabika, unaona? Na tuseme mwanamume ni muongo. Akiwa muongo, unajua mwanamke anaketi anamwangalia. Wewe ushaenda kwenye nyumba alafu ikawa mnazungumza hivi, alafu ukamwona mwanamke anavyomwangalia mumewe, yani yuko kambi ana kitu anataka kukisema, alafu ukamwona kambi anajisemea mwenyewe. Ngoja tu waondoke. Kambi anasema ngoja waondoke hao. Huyu mtadili naye. Unaona? Sasa ni mazingira kama yale. Yaani wewe mwenyewe pia mwanamume msome yule mwanamke wako, ile ghadhabu yake imefikia wapi. Angalau umlegeze. Lakini kama hutamlegeza basi ile hasira inazidi kupanda na ndio ule ukomando unazidi. Wewe warudi saa ngapi? Kazini si watoka saa 11. Sasa mbona hapo afika saa 3 usiku? Unaona? Sasa ndio ukomando ule wewe utauita ukomando, lakini vitu ambavyo viko moja kwa moja. Umetoka saa 11 kazini, huyu ni mwenzako, nyinyi ni partners katika ile ndoa. Kwa hivyo lazima umueleze, bwana nitachelewa, napita kwa kina Lulu, kuna shughuli, kuna harusi, watu wapanga, watu wachanga, naenda hivi, nikitoka hapa nitakwenda hivi. Lakini kama hii mipango yako ya kule unakokwenda na shughuli zako nyingine zitakuwa hazieleweki, basi ukifika utakutana na komando. Unaona? Sasa hivyo
Asante sana Mkala.
Kwa hivyo komando ni sawa.
Shika mkono.
Je, tushamaliza mjadala?
Tushamaliza mjadala.
Kebiti tumemaliza mjadala.
Ni kwamba wanawake wanapokuwa nini makomando, huwa ni sababu imewafanya wamekuwa makomando, sio kupenda kwao.
Mara nyingi ni sisi wenyewe tumechangia. Maanake kama una mwanamke wa nje, unatarajia vipi mwanamke wako atakuwa ametulia na wewe? Unatarajia vipi ya kwamba atazungumza na wewe vizuri? Unaelewa? Kipato kiko chini, lazima uje na mawazo. Tufanye nini, tujirekebishe vipi? Na pia mwanamke alegee, ajue hichi kipato pia kitaongezeka vipi. Unajua saa nyingine wanawake pia mtu analeta kelele na anazungumzia 50,000 na kipato hapa ni 20,000. Unajua pia mwanamke hapo unakosa mwelekeo yani. Yaani ni lazima uzungumze kulingana na ile hali ilivyo. Unaona? Alafu kuna watu Bi Mswafari na uhakika na marehemu mumewe walikuwa, inaweza kufika wakati mzee Msafari akaambiwa kitu na akasema mimi nina uhakika mama Msafari hiyo hatakubali. Uelewa? Lakini ama mahusiano ya sasa utasikia mwanamke anakuambia muulize mwenyewe. Sasa hapo inakuonesha yani ya kwamba hatujakuwa kitu kimoja.
Haya.
Kwa hivyo tujifundishe yani mtu kumsoma mwenzake na kumuelewa kiasi ya kuwa hata unaweza kunitamkia vitu mi siko, lakini nikisikia ulivyosema viwe na nikasema ni sawa kwa sababu unanielewa.
Bi Msafari.
Naam.
Ama mama Msafari anasema makosa.
Wasema kweli kabisa.
Wacha tuchukue simu. Kuna simu. Halo?
Naam, kidogo amepotea Bi Mswafari, wasemaje?
Naam, mimi ninavyosema ni kweli, kama vile vile Mkala alivyokuwa amezungumzia hapo, ni kweli kabisa. Ni lazima mwanamume naye pia aonyeshe mapenzi kwa yule mke. Mke asija, huwezi kuona mwanamke anapokuwa mkali lazima kuna kitu amefanyiwa na nani, na yule mume. Kama hujafanywa kitu cha kukufanya useme, hutafanya nini, hutasema. Na haya mambo ya kama kwa mfano ni bwana amechelewa na akija anakuja na ujeuri, hapo utakuta ni rahisi sana yule mwanamke kufanya nini, kuwa mkali. Na sisi zamani tulikuwa tukinyamaza na kungoja bwana aongee, lakini wa sasa anaanza kumpigia makelele akiwa mlangoni.
Bi Mswafari, nadhani tuarudi kule kule kwa Kanze.
Naam.
Kidogo wao mnamuita Ulanid. Na anasema ni kwa ajili mambo fulani huwa wanafanyiwa, ndio maana wanawake wanaweza kukurupuka, wamekasirika. Kwa hivyo
Wajua Lulu, kile kitu pia kimenifanya niamue tuende huu mwelekeo huu wa kuwa ni kama vile tunarudi tena kwa yule mwanamume. Ni kwa sababu ukiangalia hata hizi tweets, wanaume wameshabikia sana. Wameshabikia sana huu mjadala, kuonekana wanajitoa katika lawama. Ilhali au pia wanachangia.
Wao ndio
Unaona? Sasa hicho ndio kitu cha kuzingatia hapo. Yaani wanaume wameketi ni kama wanasema unaona? Unajua, wacha nikupe kisa kimoja. Kuna rafiki yangu alikwenda hospitali, mkewe akawa na pressure. Pressure imepanda ile. Akapimwa, lakini bado ni wachanga sana katika ndoa. Mke ana miaka 25, mume ana miaka 27.
Kidogo tu.
Tuna hello.
Hello.
Na mnaitwa nani, unapiga kutoka wapi?
Mimi naitwa William Waka, napiga kutoka Iten.
Naam, karibu sana.
Ya, nashukuru sana kwa mawaidha na hasa nyinyi watangazaji pia nawashukuru.
Asante.
Bi Mswafari, nataka nikuambie kwamba wanawake wengi wanalazimisha mambo, na kama wanaona labda rafiki yake bwanake ana uwezo, wanataka wakufananishe naye, kwamba wanataka kama yeye anatendewa hivi pia nao watendewe.
Mimi naona hiyo inaleta shida sana.
Mhm.
Tamaa na hawana subira.
Mhm.
Unajua hii kufanikiwa ni kwa foleni.
Mhm.
Mungu anakubariki kwa wakati wake.
Mm.
Kwa hivyo mimi ninaona ukiwa na tamaa nyumbani, hiyo inachangia kuleta shida nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ungewashauri wawe na utulivu na uvumilivu.
Mhm. Mhm.
Hii mali tu ndio inaleta shida.
Asante sana. Asante.
Shukran.
Hata nilikuwa naja hapo, nilikuwa nataka niseme Mkala, asante sana.
Asante.
Kusema kweli kuna wakati mwingine wanaume ndio husababisha wanawake kugeuka na kubadili tabia.
Mm. Mm. Mm.
Maanake utapata mwanamke alikuwa ni mnyenyekevu, njoo umuone baada ya miaka miwili ya ndoa hata utarudi ushangae, huyu yule msichana ambaye alikuwa hazungumzi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wale wanawake sasa nakwambia wanaitwa vidudu watu.
Mm. Mm.
Ndio kama hao watu wa kuuliza mabwana zao kama wanauji kwenye kichwa kama alivyo.
Kwa hiyo sije nikasahau story yangu bwana. Sije nikasahau story yangu.
Oe.
Hapo hapo kwa story anasema vidudu watu.
Vidudu watu. Mm.
Wajua kuna mmoja hapa anaitwa Engineer Jimmy Max amenishangaza kidogo.
Mm.
Anasema kuna baadhi ya wanawake ashakumsima tusi mtazamaji, anasema kwamba wanakojoa katika mkebe wanaweka chini ya kitanda.
Mm-hmm. No.
Wapo wengi hao.
Mm.
Wapo wengi hao.
Sasa sitategemea kama reserve choo hajajenga, kama huyo bwana hakujenga,
Itategemea sasa kama tumejenga choo ndani ya nyumba nataka mkojo yake.
Angalia Bi Mswafari mwanzo
Saa 9 za usiku nifanyeje hivi?
huyu bwana ndio mwenye makosa.
kama hakumjengea mke
Kwa sababu huyu mwanamke lazima ni muoga. Ni muoga wa kwenda kukojoa.
kwenda kojoa
Kwa hivyo yeye ndio mpeleke.
Kwa hivyo atakana mpeleke.
sana mpeleka labda wajua Lulu aweza kuliona la kigeni,
Akisikia mkojo wa mke naye.
Wajua alikuwa ameshtuka anashangaa.
lakini mimi hilo silioni la kigeni. Maanake kuna nyumba ambazo zimejengwa reserve, sikiza nikwambie. Alafu sasa choo kijengwa nje, kiko mbali.
Nje.
Sasa kama wewe hukuwa na uwezo, huyu bwana hakuwa na uwezo wa kumjengea mke choo ndani ya nyumba, si mke atakojoa kwa mkebe, aweke mkebe chini.
Atakojoa kwenye mkebe.
Ulale nayo usiku mzima mpaka asubuhi.
Utalala mke wewe mamangu, walala na mkebe chini ya kitanda, alafu asubuhi wewe ndio wa kwanza kuamka, uende ukafanye nini?
Atafanyaje? Ama ataka kojoa fungue dirisha amwae.
Ukamwage. Hata kuna wamama ambao wako na mama zao wagonjwa,
Ugonjwa tofauti.
Kwa mtu mzima mgonjwa inaeleweka.
mother in law nakwambia, akojoa chini ya mkebe, anaweka chini ya kitanda. Asubuhi daughter in law anaamka aende afanye nini? Amwae ni mamake. Kwa hivyo nataka kukwambia huyu bwana anayesema kwamba mikojo yako chini ya kitanda ni sawa, lakini sasa vile mkada alivyosema, amka umpeleke mke chooni, na kama hutaamka mjenge mke choo akojoe ndani.
Turudi kwa mkali.
Sasa wajua ndio pale nilikuwa naeleza. Msichana akaambiwa na pressure bwana. Akapimwa vizuri akapewa dawa, akaambiwa kuna dawa zako, lakini mume akaambiwa wewe rudi peke yako. Daktari akamwambia nakutaka wewe peke yako. Akaja. Akamuuliza huyu mkeo mnajamiana mara ngapi kwa wiki? Akamwambia ile hesabu. Akamwambia okay, sasa nataka hiyo hesabu yako
Sasa hesabu kwanga
Uongeze kidogo.
uiongeze maradufu. Sawa? Kaiongeze maradufu, manake ili tendo pia linapokosekana, saa nyingine mwanamke mwingine unamwona ana react kimambo mambo, lakini shida ni hiyo, na ni kama ambaye hajatambua ni hiyo, lakini hiyo imechangia.
Pressure inapanda.
Kwa hivyo wewe nenda, ngoja, akamwambia wewe nenda alafu rudi.
Daktari huyo,
Na hata kitaalamu bwana, hata kitaalamu ukisikiliza, tendo ni mazoezi. Tendo linafanya hata mtu anasahau zile shida zake.
afya nzuri.
Weza kumuona Bi Mswafari kusema, weza kumuona mtu saa 10 alfajiri kwa sababu aliamkiwa saa 8 anaimba kweli kweli.
Kabisa.
Ukashindwa anaimba kitu gani? Lakini kwa sababu amehudumiwa vizuri. Unanielewa? Kwa sababu amehudumiwa vizuri akawa na raha hiyo siku, akakupikia vizuri, anapiga pasi, mpaka jamani, kwani umekuwa kija kazi?
Hata hapa hapa ukiwaona wamechangamka vizuri kazini, jua kwamba mama alikwenda sawa.
Lakini kwa sababu jua mambo yalikwenda vizuri.
Hilo hiyo ni kweli kabisa, mkali.
Unaona? Sasa hicho ni kitu kingine cha wazi ambao kwa sasa haya maisha ya sasa, sio wadanganya, haya maisha ya sasa yana dhiki nyingi sana.
Kweli kabisa. Sana.
Yana dhiki nyingi sana. Kwa hivyo
Pressure.
Okay.
tuhakikishe hii shughuli pia tunaitumia ituondolee hizi pressure nyingi.
Ipi peleko sawa. Mapresha haya.
Unaona? Maana hizi pressure nyingi mtu anakuja hapa, akanze ilikuwa sijui nitakwambia. Akanze kwani haya.
Nini kumbe ni haya.
Yaani kanze na kugusa kwa uzuri, lakini vile unavogutuka na kunigeukia hata hujajua nataka kukutamkia nini.
Mkala umesema la maana, manake inaonekana kwamba kukasirika kwingi nyumbani kwa kina mama ni hiyo kazi haiendi sawa.
Ushakasirika.
Kwa hivyo kama baba ukopo ndani ya nyumba watusikiza na umuone mama amekuwa na hasira zisizoeleweka,
Badilika.
Aya.
nendeni uwanjani, mambo yatakwenda sawa.
Na kama mchezo hautaki watafute refa.
Itakwenda vizuri.
Sasa tulikuwa tunarudia hawa. Watafute coach, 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 coach.
Refa ambaye ni Msafari. Oh, kweli.
Maana urefu ambao unashindwa ni yupi?
Coach, nilikuwa nataka kusema coach. Ama ikawashinda.
Kama mama Msafari hivi, si ndio? Coach, si ndio?
Sasa Mkala, nilikuwa nazungumzia kuhusu vidudu watu.
Sawa.
Tunajua kwamba kuna wanawake wengine Mkala ni vitunusi tu, yani wao ni kupiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wapo. Wapo.
Ndio ukasikia wale kwa kizungu anaitwa nagging.
Wapo.
Nagging wife.
Maanake yeye kila kitu, hakuna kitu hata siku moja atasema ni sawa.
Kitakuwa sawa.
Hakuna siku hata moja kile kitakuwa ni sawa.
Yuko.
Wanawake kama hawa Bi Mswafari wanaweza kubadilika kivipi yani? Ama tu yani yule mwanamume akae tu ajue kwamba zawadi hii nilijiletea mwenyewe, kwa hivyo nini stahamili.
Kaanze mamangu, tabia haina dawa. Ikiwa mtu mwenyewe alizaliwa ni wa hivyo hivyo, basi huyo bwana aliyemuoa ni akubali kwamba alipata huyo mtu wa kachumbari hivyo hivyo, najua kwamba kachumbari wake alivyompenda akiwa msichana ataishi naye.
Akae naye mpaka milele.
Maanake kuna mtu tabia haibadiliki. Hata mtu kujaribu kufunzwa tabia saizi uambiwe geuka hivi, hutageuka. Kwa hivyo ni mtu tu anapooa amwelewe mke wake ni wa aina gani, mke wake ni wa aina ile ya kelele, wapigiwa kelele mpaka majirani wasikie. Kuna watu wampigia mume wako makelele mpaka majirani wanasikia. Haki kwa kweli mimi hata hivi ninapozungumza nasema kama ni jambo la aibu, lakini watu wenyewe wamezoea, haoni kama kuna aibu yote. Mbele ya watoto pia baba kumtukana bwanake haoni kama kuna aibu.
Alafu Bi Mswafari, nadhani pia kuna kitu kimoja, mapenzi saa nyingine hafai yatabirike. Unaelewa? Yaani haifai ni kuelewe moja kwa moja wewe uko hivi. Pia saa nyingine haifai. Kwa hivyo yatakana pia tupeane mitihani, hasa wale watu ambao wana date wapeane mitihani. Unajua weza kuketi hivi ukasema huyu msichana nampigia simu saa 10 alfajiri, saa 6 mchana, saa 3 usiku. Amua usipige simu. Umuone usipopiga simu atareact vipi. Unaelewa? Saa nyingine yajua wazi mkienda out wewe unanunua makuku na machipsi na mabiriani. Wewe siku hiyo fika ambie do mazee, hii menu kulingana na uwezo wangu hapa naweza nunua sima na sukuma tu.
Nasukuma
Umuone tu ukisema sima na sukuma atafanya nini? Naweza nyanyuka akaondoka, ukajua kumbe si mwanamke la kwenda nalo nyumbani ile. Unielewa?
Oh,
Maanake ndio uwezo wangu, mimi nimekuleta out lakini naweza kununua sima na sukuma.
maana nasukuma
Kwa hivyo wewe kama mke mwema kweli utasema hata haina tatizo, hata tutanunua sima moja na sukuma moja kama mtu mmoja tukala sisi wawili, alafu tukaenda zetu. Kumbe ulikuwa huko vizuri na ukang'ang'ana kunitoa out. Utajua mwanamke ana busara. Unielewa? Kwa hivyo saa nyingine mpe mitihani ya makusudi. Si kwamba ati ni namna gani, lakini mpe mitihani ya makusudi. Ni kama mtu anataka kuwa msichana, muuliza sasa mimi tuseme nikasafiri hivi, niende nje kufanya kazi nje, alafu ni muda gani ambao nikikaa nje wewe weza kunivumilia kwa ile tendo letu? Yule akamwambia do, ikipita miaka 2 sidhani kama nitatoboa. Sasa si neno la kusema lile. Si neno la kusema, subra yako.
Lakini ni ukweli wa mambo Mkala.
Hata kama ni ukweli wa mambo si kitu cha kusema mama Msafari. Hati mimi naweza angesema naweza kuvumilia kwa miezi 3 na hapa ninapata ile contract la milioni 1 na naenda fanya kazi miaka 3. Wewe niambia waweza nivumilia miezi 3. Kwa hivyo niambia niachane na wewe nende zangu kazini. Hivyo ndivyo unavyoniambia.
Uende utafute mwingine huko.
Kwa hivyo lazima umpe moyo, mwambie mimi nitajitunza kadri ya uwezo wangu na nitaomba Mungu sana, na wewe pia nakuombea ujitunze, ujihifadhi, tupatane tukiwa salama. Hilo ndio neno la kutamka. Unajua ndio kuna mitihani, unajua ndani ya nafsi yako mkala yule alikoko boyfriend zamani John, wakijua mume wangu amesafiri hapa, si ndio wataanza kupiga simu. Unajua hivi vitu vyote vipo. Unajua si kwamba Lulu mtu ameolewa ati atafutwi. Hiyo atafutwa sana. Kuna dume lingine alishughuliki na mke wake, lakini akichungulia hivi kila mke wa jirani akitoka sema kama angekuwa wangu yule.
Yule ningemwangalia. Haya.
Anang'ang'ana anatoka naye time moja, akianika nguo huyu. Umeamkaje mama John? Lakini kusudi tu amtie machoni na ampate kumleta kwenye laini zake.
Mkala mwisho, Msafari mwisho mwisho.
Unaona? Asalimi jirani mwingine, amtaka mamake John tu.
na hivyo ndivyo huwa
Analelewa huyu, kuna mume anagaramika ndo apendeza vile anavyopendeza.
anapendezwa na mwenzake ili akaweze kuonekana.
Wewe na wewe mrebeshe huyu wako. Sio kila saa uko dirishani. TV iko pale, kochi lake liko kwenye kioo. Ndio kila anayefungua geti ashachungulia.
Amuone.
Nini? Makinika na kwako nyumbani bwana.
Haya.
Tengeneza kwako.
Ndio.
Haya, sasa tuangalie hao mabwana ambao walioko manyumbani. Umpende mke wako, mpatie maneno mazuri. Ukimpa mke wako maneno mazuri, kusema ule kweli, maneno machafu machafu mke hatakuwa nayo. Na kile ambacho tumezungumziwa na yule bwana, jikune pale mkono unapofika, na mama unapojua mume wako kipato chake ndicho hicho, elewa kipato cha mume ni hicho. Usimpangie bwana budget yenye kipato chake hakifikii hapo unapompangia. Tunapofanya hivyo tunakuwa kwamba ni wanawake wazuri, wanawake wenye hekima, wanamke wa Methali 31. Alafu na wewe mwenyewe mama, usiwe wa kumpangia mume, na wewe tafuta kitu chochote kile ukaweze kuongezea yule bwana, ndio maisha yatakuwa mazuri. Kile nimekuja kukiona sana, mapendo yanapopungua ndani ya nyumba ndio balaa inazidi, na hasa wakati huu ambao tuko nao unga 150 kilo 2, basi utakuta kwamba mambo hayatakwenda sawa.
Balaa. Alafu Bi Mswafari wewe hutaki najua, kwa sababu mtu kidogo wa miaka ya nyuma.
Kwa hivyo tuseme
Kivipi?
Lakini pia msaidie mkeo bana.
Kivipi?
Unaelewa? Bi Mswafari unajua saa ingine ukimwambia utafuta nyumba, akwambia mwanamume afute nyumba.
Uelewa? Lakini msaidie mkeo. Lakini katika kumsaidia usijifanye mjuaji.
Kumsaidia
Ukijifanya mjuaji hilo jukumu litakuwa lako. Sikudanganye.
Haya.
Mwanamke umfutie nyumba ing'are kushinda anavyofuta yeye, utaifuta wewe kila siku.
Sasa kila siku.
Zambia mkala
Haya.
Ufue zing'are kuliko anavyong'arisha yeye, utazifua daily.
ulifuta vizuri,
Haya.
Upike, asema kumbe nishinda kupika, basi afadhali apike yeye.
kama unajua zaidi fanya.
Kata vitunguu, kata tomato, mwambie kaanga.
Fanya mara moja moja. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwa hivyo kidogo kidogo.
Misaada lakini kidogo kidogo, usifanye sana. Kidogo kidogo.
Kwa hivyo tumekubali kwamba sasa tumekubaliana katika mada hii kwamba mtu akiona mwanamke wake ni komando,
Aelewe kuna kasoro,
Tatizo ni yeye,
aelewe kuna tatizo, achunguze, angalie.
atafute ajue, achunguze, angalie
Inaweza kuwa kwamba yeye ndio sababu,
kabisa.
sababu kubwa ni
yeye ndio kuni anayeongezea ule ukomando.
Sababu kubwa.
Lakini pia ajue kwamba pia katika ile hali ya kwetu kama unavyosema umtie mtihani, ujue kama umeoa chiriku ni uishi na huyo chiriku mpaka siku wapi.
Wavumilia na chiriku yako hivyo hivyo,
Ndo lako hilo, ndo lako hilo.
Hiyo
ndio wako
Umejitafutia mwenyewe.
typewriter italia kwa ta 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 mpaka ishe betri.
na huyu akuita bwana sijui bwana aitwa Zuzu. Kuna kitu kingine msema hapana, kuna jambo lingine msema la bwana, yani kama
Siwe la uji.
uji.
wewe bwana kuitwa uji, hayo ni matusi mabaya. Huyo uji anakuzalisha, wazalishwa na uji we. Makosa sana, tusiwe na midomo ya kutukana wazee.
Hata mashangaa huo uji ndo alimkatia. Maana alikatiwa na uji.
Sasa hapo basi utakuta kwamba unamwita majina yote, lakini kando ya majina yote amekuzalisha. Kwa hivyo haina haja ya kumwita majina mazito.
Kuna msemo kule kwetu, tunasema vyoni ni vyoniro. Yaani hata kama ni jimwenda wazimu ni lako.
Ni lako,
Ni lako. Uliliamua mwenyewe.
Sawa, hata kama lina jitumbo la sewage umesaidia pia kulifuga ile jitumbo.
utakalo lifanye, lakini kwanza shauri moyo wako.
Ndo kuna nyimbo ilikuwa ikibwa maharusini kwetu nyumbani, akasema hakukuja bure we uliyataka mwenyewe.
Basi. Na ulitaka mwenyewe. Ulitaka mwenyewe.
Usikutotora uliyataka mwenyewe. Mtazamaji, basi shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend Super Sato. Hadi weekend ijayo, usiku mwanana.
Tunakutana kesho mtazamaji, tunarudi rasmi siku ya Jumapili, tutakuwa na kanga.
Tunarudi rasmi kesho kweli kama kawaida.
Kwa heri mtazamaji.
Kwa heri.
Afadhali.